7, 6, 5, 4, 3, 2, 1.
Yo. Back. Yo.
Yes up, what's up everybody, mambo ni vipi, mambo ni aje? Hope uko poa, unaendelea kuwa vizuri zaidi. Yes, mi nafurahi kama iko hivyo, na hii hapa again ni Lokoma Trending kupitia Lokoma TV. Mimi naitwa Skyla Mlaki, karibu unisikilize kipi ambacho kimejili. Naam, kupitia mtandao wa Instagram wa H.BABA, kama unavyojua bwana mkubwa katokea Konde Gang, na kimaanisha kwamba alikuwa na support upande wa Konde Gang mpaka pale alipoamua kubadilisha upande na kwenda WCB. Na baada ya hapo tumeona maisha ya H.BABA bwana kidogo yamekuwa yamebadilika, kupata endorsement, ubalozi wa hapa na pale, ni vitu vingi ambavyo tumeona vimebadilika tangu aingie upande huo. So yuko karibu sasa hivi na Diamondplatnumz, nikiwa namaanisha yupo karibu na watu ambao wako kundi la WCB, na hii inamfanya H.BABA awe balozi wa Wasafi Bet, lakini vile vile H.BABA inamfanya awe karibu zaidi na wasanii au watangazaji wanaotokea upande huo wa WCB. Tumeona amepata pia shavu kwenye kampuni inahusiana na mambo ya ujenzi, marangi na vingine vingi ambavyo vinahusiana na nyumba. Lakini H.BABA ndoto yake nyingine ni kufanya kazi na Diamond. So ametuhakikishia kabisa 2023, ametuambia kupitia mtandao wake wa Instagram, ametuambia tegemea wimbo mpya 2023 H.BABA featuring Diamondplatnumz, na wimbo huo umekamilika asilimia 97. Tuombeane dua. So hatujajua 97 ni kwamba Diamond hajaingiza vocal ama 97 mixing, 97 hiyo inamaanisha ni mastering au ni nini, hatujui. Lakini akaendelea na kusema kwamba najua kuna watu wanatamani wajinyonge kama na kuona vile wewe hapo unajijua. Kikubwa Diamondplatnumz kasema H.BABA, hapa WCB ndio kwako na mimi ndio nishafika, sitoki ng'o WCB. Na akamalizia kusema kwamba taarifa, nakaribia kusign WCB, tuombeane dua ndugu zangu, ongezeni dua. So hatujui kama ni kweli au ni janja janja tu za H.BABA kama kawaida yake kubusti kazi hiyo ambayo anahitaji kuitoa ama ni vipi, lakini kama itafanikiwa kusign la record label hiyo ya WCB itakuwa ni kitu kikubwa sana kwa mashabiki zake na career yake ya mziki kwa ujumla, kwa sababu tuko hapa wote tunaiombea tasnia ya mziki Tanzania iweze kukua kwa namna moja ama nyingine, iwe kwa staili yoyote ile, ili mradi tasnia yetu ikue. So shout out kwa H.BABA na tunamwombea kila la heri. 2023 naona imeanza vizuri kwake na tutegemee makubwa kutoka kwake. Ni hayo tu kupitia Lokoma Trending. Mimi naitwa Oscar Lamlaki, endelea kukaa nasi kupitia mitandao yetu ya kijamii. Instagram napatikana kama Lokoma TV underscore, bila kusahau YouTube napatikana kama Lokoma TV. Unachotakiwa kufanya wewe ni kusubscribe, bila kusahau kushare, kulike na kucomment. Yes, shout out kwa timu nzima ya Lokoma TV. Until next time, bye bye.
7, 6, 5, 4, 3, 2, 1.
Yo. Back. Yo.